الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب انزل، واكرمنا بخير نبي ارسل. واشهد ان سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى اله واصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وعظم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كلامه القديم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo khutba yetu itabebwa na unwani isemayo ittaqi da'wata almadhlum. Unwani hii inatokana na hadithi ya bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani yetu ya leo ya khutba inasema ogopa dua ya yule aliyedhulumiwa. Tamko hili linatuelekea sisi Waislamu popote pale tulipo, fi mashariki al-ardi wa magharibiha, mashariki ya ardhi, magharibi ya ardhi, duniani kwa ujumla. Kauli inapotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kauli inapotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi kauli hiyo sisi ndiyo tunayohusika nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaielezea dhulma ndani ya Qur'ani katika aya kadhaa, na dhulma maana yake ni wad'u shay'i fi ghairi mahalliha. Wad'u shay'i fi ghairi mahallihi ni kukiweka kitu pahala ambapo sio pake. Hiyo ndiyo dhulma. Kwa mfano, wewe umekabidhiwa pesa shilingi 100,000, pesa hii mpelekee fulani, ima mtu mzazi wake yupo kijijini. Wewe ulichokifanya baada ya kukabidhiwa pesa hizo ukaamua kuzitumia wewe. Hii maana yake ni wad'u shay'i fi ghairi mahalli, ni kukiweka kitu pahala sio pake. Na hii ndiyo yenye maana ya dhulma. Kudhulumu maana yake ni kutumia kitu ambacho wewe huna haki ya kukitumia kitu hicho. Yawezekana ulipewa amana kuhifadhi. Mtu alisafiri akachukua gari yake au pikipiki yake au baskeli yake, akakuomba nihifadhie hii, ukaamua kuiendesha na kuitumia bila ya ruhusa yake.
Hiyo maana yake ni dhulma. Ingawaje jamii yetu inachukulia ni jambo la kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Kahfi anasema, waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea ubaya wa kudhulumu, na asilimia kubwa ya maisha yetu ya sasa dhulma imekuwa ni sehemu ya maisha yetu. Hatujali kile tunachokitumia. Kama pesa hiyo ni yako unatumia, kama pesa hiyo ni ya mwenzako unatumia. Dhulma miongoni mwa madhara yake ni kurudisha maendeleo ya yule ambaye aliyedhulumiwa. Kama mtu alidhulumiwa nyumba yake, maana yake anaanza safari upya ya kutafuta makazi ya kumstiri yeye na familia yake. Allah anasema waqulil haqqu min rabbikum, Muhammad, waambie hao watu wako haki inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faman shaa falyu'min, atakayetaka na aamini. Waman shaa falyakfur, na anayetaka akufuru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu kampa khiari hapa duniani, ameletwa akapewa khiari, akitaka kuamini sawa, asipotaka kuamini sawa, lakini Allah anasema inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumewaandalia madhalim moto wa jahannam. Neno adhalimina lina maana mbili. Kuna ile maana ya mwanzo ambayo iliyokuja katika lafdhi, katika tamko. Dhalim ni yule ambaye anayedhulumu haki za watu. Kama umepakana naye katika shamba ama kiwanja, anaamua kuchukua kidogo kidogo, tokea ilikuwa miguu 5 mpaka sasa eneo lake linakuwa miguu 10. Yeye anaamini amefanikiwa, ameongeza eneo lake la kiwanja, lakini hii ni dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumewaandalia madhalim, wale wanaochukua haki za watu tumewaandalia moto. Wafurahi duniani na kupata, lakini wajiandalie moto wa jahannama unawasubiri. Sasa haya maisha ya kudhulumu, maisha ya kuibiana, maisha ya kuchukuliana mali zetu ni maisha ya kawaida. 100% ya kipato cha mtu inawezekana ndani ya 100% 50% anaishi kwa njia ya kudhulumu na wala hajali. Kwa hiyo Qur'ani inatueleza ubaya wa kudhulumu, na dhulma imegawika katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano, mke amekuta pesa katika suruali au shati au kanzu ya mumewe, akaamua kuchukua bila ya idhni ya mumewe. Hii inaitwa ni dhulma. Allahumma labda ikiwa mume huyo ni bakhili, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hakika Abu Sufyani ni bakhili kweli kweli, yupo tayari matumizi ya siku moja gharama yake 20,000 akatoa shilingi 5,000, hali ya kuwa uwezo wa kugharamia matumizi ya siku anao. Bakhili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama huyu akamruhusu, basi anapokuwa hayupo chukua sehemu ya yale ambayo, chukua kiwango kile ambacho kitakachotosheleza matumizi yako wewe na watoto wako ya siku. Sasa hii ina maana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anaruhusu mwanamama kuchukua matumizi yake pale itakapokuwa mume wake ni bakhili. Lakini kama ataamua kuchukua pesa ya mumewe, akaamua kuchukua akiba ya mumewe, huyu maana yake amedhulumu, Kama vile mume atakapoamua kuchukua pesa ya mkewe bila ya ridhaa yake, itakuwa amedhulumu. Na ndivyo hivyo hivyo kwa mfanyakazi. Wapo watu wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, wanawadhulumu mabosi wao. Anapewa amana, anaaminiwa katika store, basi wakati wa kuondoka nyumbani kwake anaiba. Au bosi naye anawadhulumu wafanyakazi wake, ukifika muda wa mshahara anawazungusha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna a'tadna lidhalimina nara, sisi tumewaandalia wale wenye kudhulumu moto. Ahata bihim suradiquha, zimewazunguka zile nguzo. Ina maana kwamba huna namna ya kukimbia moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dhulma inapatikana katika mali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameielezea zaka, akawataja wanaotakiwa kupewa zaka, wale wenye mamlaka ya kusimamia utaratibu wa ukusanyaji na ugawaji wa zaka, pale wanapoamua kuwagawia watu wasiohusika ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwataja ndani ya Qur'ani, hiyo ni dhulma. Kwa mfano, mtu amepewa jukumu la kusimamia ukusanyaji wa zaka, au amepewa jukumu la kuajiri watu, akaamua kuajiri ndugu zake tu, akaamua kuajiri kabila lake tu, akaamua kuamuru wale watu wake wa karibu. Huyu maana yake anadhulumu ajira za watu wengi na kuwapa watu wachache. Katika upande wa zaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innama sadaqatu lilfuqarai walmasakina wal'amilina 'alayha walmuallafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillah wa ibn sabil. Wanaotakiwa kupewa zaka ni hawa mafakiri, maskini, wale ambao watumishi wa zaka, wale wenye madeni, wale wasafiri, wale wanaoipigania dini ya Allah na wengineo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja. Sasa huyu bwana akawa yeye kapewa jukumu la ukusanyaji wa zaka, lakini akaamua kuwapa watu wake tu, jamaa zake, badala ya kuwapa wale waliotajwa ndani ya Qur'an. Anaongeza wigo wa wenye uwezo katika familia yake. Maana yake huyu anawadhulumu wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka wapewe hayo mafungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ittaqi da'watal madhlum, ogopa sana dua la mtu mwenye kudhulumiwa. Inawezekana wakati mwingine maisha yetu hatufanikiwi, tunadhulumu sana. Unamkuta mtu anadhulumu kweli kweli, kama ni ofisini anaiba kweli kweli, kama ni mkuu wa idara anaiba kweli kweli, lakini kile anachokichukua na kukidhulumu ukilinganisha na maisha yake ni vitu viwili tofauti. Wapo watu mbalimbali walikuwa viongozi katika ngazi kubwa tu, lakini ukiwaona unawakuta ni watu duni walio madhalili, lakini ukifuatilia unagundua kwamba ni zile dhulma ambazo alizokuwa anazifanya. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunapofanya miamala mbalimbali, tunapokuwa na muamala, mashirikiano, ima ya kibiashara, ima ya kukopeshana, maana yake tunatakiwa zaidi tuogope kudhulumiana, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, adh-dhulma dhulumatun, adh-dhulmu dhulumatin yawm al-qiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Wapo watu hawajali mpaka wanadhulumu nafsi za watu. Yaani mtu yupo tayari kumuua mtu, mtu yupo tayari kumsababishia mauaji mwenzake, ima kwa ajili ya uongozi tu, kwamba yule mwaka huu lazima tumtafutie zengwe la watu, wamvamie, wampige mapanga, eti kisa mtu apate uongozi. Au mtu anamvamia mtu kwa sababu tu ya mali alizokuwa nazo, anamsubiri, anarudi nyumbani kwake, anamvamia, anampotezea uhai. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna a'tadna lidhalimina nara. Akhira huko kuna moto, Lakini hapa duniani anayedhulumu, kwa sababu unapodhulumu, huyu aliyedhulumiwa nafsi yake haiwezi ikafurahi, muda wote inamuombea mtu mabaya. Sasa yale mabaya na zile dua mbaya ambazo mtu anazoombewa ndizo ambazo zinazopelekea mtu kukosa kheri, kukosa baraka, lakini pia hawezi kupata mafanikio. Wewe ni fundi, umepewa jukumu, bwana, na kazi yangu nifanyie, ukaamua kudhulumu, huwezi ukafanikiwa, kwa sababu riziki yako sio riziki halali. Na ndiyo maana hata unapofanya research na utafiti, hata wale wanaoingia katika ile mikopo ya dhulma, kausha damu, mtu anakuja kuchukuliwa tokea kabati lake, kitanda chake, mpaka wale kunguni waliokuwa kati ya godoro lake. Dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala ameikemea dhulma kwa sababu inarudisha nyuma maendeleo ya watu, inawafanya watu warudi nyuma kiuchumi, inawafanya watu warudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu wewe unahodhi mali ya wengi, unahodhi wewe mali ya mwenzako unaichukua wewe, hatimaye huyu mwenzako anakuja kuishi maisha duni na familia yake. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuogope sana dua za wale wenye kudhulumiwa. Unapodhulumu usidhani kwamba umefanikiwa, elewa kwamba pamoja na mafanikio yako una ghadhab na laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu anatupokelea hadithi iliyo muttafaqun alayhi, iliyopokelewa na Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim. Muadh anasema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqal innaka ta'ti qauman min ahli alkitab fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Muadh ibn Jabal, bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimpeleka Yemen, alimtuma nenda Yemen kafanye kazi ya da'wa. Na hivi ndivyo alivyokuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dawa haikubaki Makka na Madina. Alikuwa kama mwalimu anatuma watu kwamba wewe unakwenda kuishi pahala fulani kwenda kusomesha watu dini. Na ndiyo maana utakuta Uislamu uliweza kuenea kwa maeneo mapana zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuufanya Uislamu ubaki Makka na Madina tu. Alikuwa anawapeleka watu, anawatuma watu, wewe utaenda sehemu fulani, wewe utakwenda huku. Amemtuma Muadh ibn Jabal, alimtuma Ali ibn Abi Talib, alimtuma Abu Musa al-Ash'ari kwenda kufanya kazi ya da'wa. Sasa akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Muadh, unawaendea Mayahudi na Manasara. Yemen ni eneo ambalo wakati huo kulikuwa na Mayahudi wengi sana, kulikuwa na Wakristo wengi sana. Akamwambia fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah. Ukifika jambo lako la mwanzo la kufanya, kabla hujawaambia kuswali, hujawaambia kufuga ndevu, hujawaambia hiki, hujawaambia hiki, fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, walinganie na waite kwanza wamjue Allah, washuhudilie ya kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mtume wa Allah. Jambo la kwanza ni tauhid, na hii ndiyo taratibu ya kidawa. Dai anapokwenda pahala kwenda kufanya kazi ya dawa, jambo la kwanza analotakiwa kwanza awatake watu wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Usiwapelekee mtazamo wako, usiwapelekee misimamo yako.
Usiwapelekee fikra zako, kwanza walinganie wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa inhum ata'u lidhalik, endapo watakutii, fa inhum, ikiwa itatokezea wakakutii na wakakubali kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fa'alimuhum, wajulishe, wafundishe, anna Allah aftaradha alaihim khamsa salawati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha na kulazimisha juu yao sala tano. Wakishamjua Allah watekeleze ibada ya sala. Na hii ni hatua ya pili. Sala ni ibada inayotekelezwa na mwili. Hapa hakuna mtu kutoa chake. Kwanza shahadatu an la ilaha illa Allah, pili wao wenyewe watekeleze ibada, miili yao iingie katika utendaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea kumwambia, fa innahum ata'u lidhalik, kama watakutii wakakubali kuswali, fa'alimuhum, waambie wafundishe, anna Allah aftaradha sadaqa, Mwenyezi Mungu amefaradhisha, ayiftaradha alaihim sadaqatan, Allah amefaradhisha juu yao kutoa zaka. Sadaqa kwa maana ya zaka. Hii ni hatua ya tatu. Huwezi ukaenda pahala ukasimama dawa yako ya mwanzo unawaambia watu watoe vyao, hawawezi wakatoa. Toeni sadaka kwa ajili ya Mungu. Hawa watu unaowaeleza hili Mungu hawamjui. Kwanza uwafundishe Mungu. La pili, watekeleze amali kwa miili yao mpaka ifike pahala Uislamu umeingia katika nafsi zao. Ukiwaambia toweni, watatoa. Sadaka Muislamu wala zaka Muislamu hatoi kwa sababu ya nguvu kubwa. Muumini wa kweli hasubiri mpaka apigiwe kelele, anatoa tu kwa sababu tayari ndani ya damu yake ameguswa na jambo hili. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie anna Allah aftaradha alaihim sadaqatan, Allah amefaradhisha juu yao zaka. Neno sadaqa hapo kwa maana ya zaka, kwa sababu nyuma karina iliyokuja nyuma iftaradha haiwezi kuwa ni wajib isipokuwa ni zaka. Sadaqa zingine tatawuat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa maelekezo kumpa Muadh utaratibu wa hii zaka inakuwaje? Tukhadhu min aghniyaihim, inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, faturaddu ila fuqaraihim, na inarudi kwa mafakiri wao. Ina maana kwamba falsafa na hikma ya zaka, zaka haiwezi ikahamishwa kutoka kwa mji katika mji mmoja kupeleka katika mji mwingine, kwa sababu hikma ya zaka ni kusaidiana. Wale matajiri ambao kipato chao wanakipata kupitia maskini wa mji fulani, hawa matajiri warudishe fadhila kwa wale maskini wao. Kwa hiyo wasaidiane wao kwa wao. Miongoni mwa hikma za zaka ni kusaidiana watu wao kwa wao. Yule tajiri wa eneo atoe zaka kwa kuwapa wale maskini na mafakiri wa eneo lile. Lakini mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa iyyaka wa karaima amwalihim, chukua tahadhari na mali zao bora, chukua tahadhari na mali zao. Mali ina fitna, ukitaka watu kugombana nao waguse katika mali zao. Wa iyyaka, jihadhari bwana, chukua tahadhari, wa karaima amwalihim, na mali zao bora. Hapa pana tafsiri nyingi. Unapokuwa wewe ni dai, ukiweka pesa mbele, kazi ya dawa imekushinda. Na ndiyo maana Waislamu wa zama hizi tunafeli. Anakuja mtu msikitini, nataka nitoe mawaidha. Baada ya nusu saa anawaambia watu kuna mchango hapa, nataka sijui niende sehemu fulani kupeleka majuzuu, kupeleka misahafu. Hatimaye msikiti wote watu wanaondoka. Kwa nini? Huyu hakufanya kazi ya dawa ipasavyo. Amewagusa watu katika mali zao, watu wameondoka. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa iyyaka wa karaima amwalihim, Muadh, nenda kafanya kazi ya dawa, lakini epuka sana na zile mali zao bora. Lakini lingine akamwambia, wattaqi da'wata almadhlum, ogopa Dua la mwenye kudhulumiwa. Kwa lugha fupi, usiende ukadhulumu watu. Fa innahu, hakika aliyedhulumiwa, laisa bainahu wa baina Allahi hijabun, au laisa bainaha wa baina Allahi hijabun. Fa innahu ni dhamiru lhali washani, kwamba hakika mambo yalivyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, hakuna kati ya dua la aliyedhulumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna pazia. Ukimdhulumu mtu mali yake akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kweli ikawa amedhulumiwa, wewe uliyedhulumu huwezi ukafanikiwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunaishi katika wakati ambao dhulma ni kitu cha kawaida. Kiongozi anamdhulumu raia, raia anamdhulumu kiongozi, raia wanadhulumiana wao kwa wao. Na namna dhulma ilivyokuwa kubwa, unaweza ukaona kabisa ndugu na ndugu wanadhulumiana. Bwana, hii 20,000 mpelekee fulani ndugu yake, baba mmoja mama, haifiki. 10,000 hii, 5,000 hii. Namna gani ubinadamu na utu tulivyoupoteza katika maisha yetu. Na ndio maana baraka na kheri haziwezi kupatikana, kwa sababu siku zote dua zinazotufikia sisi ni za wale ambao tunawadhulumu laila wa nahara. Dhulma ya mtu mmoja mmoja, dhulma ya jamii. Umepewa jukumu alafu ulisimamii, maana yake wewe unadhulumu jamii. Na ndiyo maana Al-Imam Ibrahim al-Udhumi akasema, wa kullu fardin min al-afradi wa asafa lahu dawrun walakin la yuaddihi. Kila mtu ana jukumu, lakini bahati mbaya watu majukumu yetu hatuyasimamii, na dhulma imetawala katika maisha yetu. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee maisha ya dhulma na atuondolee maisha ambayo yanayokwenda kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala wasallu ala imamil muttaqin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad وارض عن أصحابه أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع أصحاب رسول الله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم نكس أعداءك وأعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة.